Mchungaji wa kanisa moja huko Indiana nchini Marekani amelazimika kuwaeleza ukweli waumini wake kuwa alifanya uzinzi takribani miaka 20 iliyopita na binti mdogo mwenye umri wa miaka 16. Hata hivyo, kwa mshangao mkubwa, binti huyo ambaye sasa ni mama aliibuka kanisani hapo akidai alifanyiwa unyanyasaji wa kingono na mchungaji huyo. Kisa hicho kilirekodiwa kwenye video Jumapili iliyopita na kuchapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wakati mchungaji huyo John Lowe wa pili wa kanisa la New Life Christian Church aliposimama kuungama na kutubu kosa hilo ambalo alidaiwa alilificha kwa muda mrefu. Mchungaji John wa pili aliwaambia waumini wake, "Nilifanya uzinzi, ilikuwa karibu miaka 20 iliyopita." Alisema, iliendelea kwa muda mrefu sana, ilihusisha mtu mmoja na hapakuwa na mwingine. Sina cha kujitetea, nilitenda dhambi, nahitaji kusema hivyo na unastahili kusikia, alisema mchungaji Lowe wa pili. Lowe alipata shangwe, lakini basi mwanamke alitembea hadi kwenye kipaza sauti na kuhadithia hadithi yake. Ilikuwa miaka 27 iliyopita, siyo 20. Nilikuwa na umri wa miaka 16 ulipochukua ubikira wangu kwa sakafu ya ofisi yako. Je, unakumbuka hilo? Najua unafanya hivyo, alisema mwanamama huyo ambaye alieleza historia na hali halisi ya tukio hilo. Anaendelea kusema, unafanya hivyo, alisema, uongo na udanganyifu lazima ukome. Nilikuwa mfungwa na uliniweka gerezani kwako, alisema Lowe alipokuwa akisimama karibu. Mimi si mfungwa tena. Baadhi ya watu wakamfokea Lowe kwa maswali akikiri kufanya mapenzi na mwanamke huyo alipokuwa kijana. Ilikuwa makosa, siwezi kufanya iwe sawa, Lowe alisema. Ni tukio la kustaajabisha ambalo lilitokea Jumapili iliyopita katika kanisa moja huko nchini Marekani baada ya mchungaji wa kanisa hilo kutoka mbele ya madhabahu na kuchukua kipaza sauti kisha kuwaeleza waumini wake kuwa alifanya uzinzi na binti mdogo. Tena uzinzi huo aliufanya akiwa ofisini kwake. Ni mchungaji John Lowe wa pili ambaye alikiri kutenda kosa hilo miaka kadhaa iliyopita huko nyuma.